Kwa waladhu shaykhun wa huwa sheikh, mtoto wa shekhe lazima nawe shekhe. Mwenyezi Mungu tu Subhanahu wa Ta'ala wanaita shani yake na kuwapata kuwaonja watu kutokana na imani zao. Kuna baadhi ya mashekhe watoto wao nao pia wanakuwa wanapinda. Ile ni taufiki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, si kwa ujanja wako wewe. Wewe pambana utakavyopambana kumsomesha mtoto wako, lakini pia mtoto naye anakopoa amepinda. Kwa wewe utapambana pako kuhofia kuulizwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini yeye akitaka atafuata, sipotaka asifate, lakini wewe pambana pako hapo, pambana. Kwa Sheikh Rashid Kalela kitu hicho hapo hicho. Ameshapambana pake, ameshaondoka. Allahumma ighfir lahu warhamhu wa askinuhu fi radhi min riyadhil jannata. Ameshaacha kitu hicho na sisi tunapata faida sisi wengine. Kazi yetu sisi mashehe kufanya kazi ya dawa, kazi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tulianza kufanya kianalojia mpaka sasa hivi tumeingia kidigitalia. Sisi tumeanza kufanya kazi ya kalimatu la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah toka enzi hatuna simu wala hatuna kamera, na sidhani kama tujawahi kupita katika mji huu kuja kufanya muhadhara. Kazi yetu sisi hiyo. Na hizi kazi ni kazi ngumu kweli kweli, na katika sehemu nyingi sana zinakuwa zina nafasi ya kazi kama hizi kazi hakuna. Sehemu nyingi sana ukienda utaona kama matangazo ya nafasi za kazi, lakini ukienda ofisini kwao na nafasi zile zimeshajaa. Lakini kazi hii ya Allah Subhanahu wa Ta'ala nafasi wala hazijai. Sisi nafasi bado tunazo. Kama kuna watu wanataka kupambana na sisi katika kalimatu la ilaha illa Allah tunawakaribisha, wala asiandike barua maombi. Asiandike barua nini? Hii kazi ni ngumu kweli kweli, na yani kuna ala, yani sijui nizungumzeje mpaka nipate nataka nieleweke. Yani sijui nizungumzeje mpaka nipate kunielewa. Ile pikipiki hakuna mtu ambaye anatulia mafuta sisi kutoka Masasi mpaka kwenda katika simu ambayo tunaenda kufanya kazi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna mtu ambaye simu za Ramadhani huu anatuja futari bana, mkienda huko mkishinda kutwa mzima waachieni wake zenu futari hii. Lakini kwa kudura ya Allah Subhanahu wa Ta'ala hakuna hata siku moja sisi tumelala na njaa. Kuanzia mwezi wa Ramadhani na hata siku kabla ya mwezi wa Ramadhani. Na hivi vyombo hakuna mtu ambaye kwamba tajiri wa Masaki sasa bana chukueni 200,000 300,000 hapa kanunueni vyombo, hakuna. Kila linalofanyika katika sasa hivi hapa yaya majambo tayari yanaonekana kwenye mtandao. Haya tunayofanya sasa hivi hapa, mnaona tunamulika mulika sina makamera wengine hawapendi. Sisi tayari tupo kwenye mtandao huko, watu wengine wapo maofisini kwao hawana hata muda kuja kufanya ibada msikitini. Mtu amekaa katika sofa yake anaangalia hii, Shafi Kalela leo hapa ameposti kitu fulani, na anaangalia anasikia hii dawa kalimatu la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Kwa majambo siku hizi yanaenda kidigitali. Majambo yanaenda kidigitali. Kwa hiyo hii ina kazi hapa kwamba yani watu wasione kwamba uzito uzito mbona mikamela mine, yani ndo usasa wenyewe ndio huo. Ndio tunaenda kisasa kama hivyo. Katika vitu ambavyo nasema nimefurahishwa sana na imamu, na hapa naomba nitoe zawadi hapa, nikuja na zawadi hizi zawadi naomba kwanza nitoe nimkabidhi imamu. Na hii ni zawadi kubwa kuliko hata zawadi ambayo kwamba mtu hataki kupa hela. Zawadi hii ni kubwa kuliko hata zawadi ambayo mtu akikupa hela. Kuna mtu mmoja wa Temeke nyumbani kwetu mimi pale, anaitwa Dulla Makabila. Watu wanamjua, mnasikiza sana Singeli. Sidhani kama mjui. Mimi mpaka mimi namjua. Watu wanasikiza sana. Dulla Makabila aliulizwa, alikuwa anafanya interview. Alikuwa sijui Clouds, sijui mtandao gani ule. Alikuwa anafanya interview akabane, Makabila, kama utawekewa hapa pesa milioni 10 na hapo utawekewa msafu, wewe utachagua nini? Dulla Makabila akasema wallahi bila mimi nenda kwenye milioni 10. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sawa, hata mimi naweza kwenda kwenye milioni 10, lakini ile si question, ile si swali tu shekhe umeulizwa. Haijawekwa hela. Ingewekwa hela kisema ile hela bana lazima achukue akale vizuri. Angalau amezungumza mwenyewe akaona amezungumza point, hajazungumza point, amezungumza utupu, akasema mimi nikishachukua milioni 10 nitaenda kununua misafu mingi afu nitapeleka misikitini. Sio maana yake. Maana yake ulikopo unaangalia wewe imani yako. Sasa Muislamu kwanza anatakiwa afiche udhaifu wake. Muislamu ambaye muumini, first of all, Muislamu anatakiwa afiche udhaifu wake. Kila mmoja katika sisi ana udhaifu na ana mapungufu, kweli si kweli eh? Kila mmoja ana mapungufu yake, lakini sasa basi ficha yale mapungufu yako kwa waumini wenzako au kwa Waislamu wenzako. Dulla Makabila kwa angesema mimi nachukua msafu ndo nini sasa? Sasa angechukua tu msafu, lakini katika moyo wake kuna nini? Kuna milioni 10. Inawezekana pia hata sisi hapa katika moyo wetu, mimi naenda kuchukua milioni 10 hiyo. Milioni 10 hiyo naenda kuchukua hiyo hiyo. Lakini sasa basi ficha umuhimu wako na Uislamu wako na imani yako kwa Waislamu wenzako. Ficha basi kwanza bwana wewe. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yule mtoto kwanza tu amjalie, yani amtile tashiri katika moyo wake, kwa sababu ana kaswatul qalbi, ana ugumu wa moyo. Mwenyezi Mungu amfanyie vitu vyepesi vyepesi katika moyo wake ili mradi apate kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Kabla sijasahau nilisema nataka nitoe zawadi hapo kwa imamu. Natoa hizi juzuu. Imamu, mimi ndo sadaka yangu hizi juzuu hizi ama hizo naziweka kwa ajili ya msikiti, lakini pia kama kutakuwa na watoto wa madrasa ambaye hana juzuu, juzuu imechanika, hiyo utakupotampa hiyo. Lakini nimetoa wakfu kwa ajili ya msikiti. Lakini pia yule mtoto anafanya majambo mengi makubwa kweli kweli. Nyinyi kwani si mnasikiza mziki au mnasikiza tu mziki singeli basi mkumeza pale mnaondoka hivi? Kuna mziki wake mwingine kule, nyimbo yake nyingine kule ameimba anasema sijui kwamba itafika kipindi yule malaika tu atakapokuwa anapuliza ile gurudumu ile, sisi tupo tunajua miziki ya mapiano sijui. Inna lillahi, atakuja kushuka malaika anapuliza gurudumu kwamba watu wote sisi tutaondoka. Yeye anajua wewe mwanangu huko kuna ngoma tuondokeni, anaambia washikaji zake waende kwenye ngoma. Yaani anaongea maneno mabaya kweli kweli yule mtoto. Mwenyezi Mungu tu amsamehe kwa sababu inawezekana ajue anachokifanya. Majambo haya kama hatujawaambia watoto zetu zile nyimbo wanaoziimba kweli kweli. Hapa tukitafuta watoto waliokupa janja janja watano wa sita saba, tukawaambia wasome Qur'ani, tuwape zawadi ya juzu na wasome singeli, wengi sana watachukua watakayesoma singeli, watakayeimba singeli. Ndio ipo kila sehemu. Sisi tunafanya hizi kazi, tuna experience nazo. Tunaenda misikiti mingi kweli kweli, maeneo mengi. Hizi si juzu, mimi naweza kusema nataka nitoe zawadi hapa. Nisimamishe watoto watano, watoto watano wao, mtu ambaye kwamba atakayesoma Qur'ani vizuri sura yoyote ile, basi naweza nikapata watu wengi sana wa kuimba singeli kuliko watu ambao kwamba wanataka kusoma Qur'ani. Nazungumza uongo? Ndio ipo hivyo hivyo. Kwa hiyo kama hatujawaambia hizi singeli, hizi nyimbo za kisasa hivi za kidigitali hazifai, hawa watakuwa wanaimba kila siku na zile nyimbo zenyewe nyingi sana matusi. Kuna mmoja naye akawa anamtangaza mwenzake kule. Yule mtoto wa Kibiti pale nyumbani, mdengereko mwenzangu, lakini vile vile mjinga mjinga tu. Anaitwa nani yule? Mbosso, sijui Mbosokani, sijui Mbosokani. Yeye anatangaza mwenzake, huyu hapa, huyu anamtangaza. Baada ya kumtangaza Allah Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake, yeye anamtangaza yule. Kwani hamna, sio wapenzi wetu hatuna? Mbona mimi simtangazi mke wangu? Mimi mke wangu naye, mbona simtangazi mke wangu pa msikitini? Namtangaza Allah Subhanahu wa Ta'ala, bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio ile al-ulama hum warathatu ish la anbiya. Wanachuoni ndio warisi wa mtume, sisi hatujamrisi kitambaa wala kanzu. Ile kazi ambayo kwamba alikuwa anafanya, sisi ndio tuilisi kazi ile na tuende nayo sisi hata anyakuma saa mpaka kiama kisimame. Tunafanya kazi ya kalimatu la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Ndio maana shekhe hapa mwanzo akasema tuombeni dua, tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie sisi tuwe na mwisho mwema, tuwe sisi na kalimatu la ilaha illa Allah, tukiingia kabrini tuwe na kalima hiyo. Hadithi ya mtume amesema tena hadithi hii katika Bukhari na Muslim, anasema mwenye kutamka maneno yake la ilaha illa Allah dakhala aljanna. Katika maneno ya Imam Shafi pia vile vile akakazia akasema mwenye kutamka maneno haya hata kama anakuwa muuni wa design gani, lakini la yukhalladu fi nari, akai motoni milele. Lakini hata kama ukaa siku mbili kwa motoni, shekhe mziki wake sio mdogo. Wewe si muuni msela msela, lakini unatamka ya maneno. Ukilala tu ashhadu la ilaha illa Allah ashhadu anna Muhammad rasulullah, nimechoka mie. Na unaweza kuongeza na kipande cha tusi hapo. Basi wewe kama unatamka tamka maneno haya la yukhalladu fi nari, hawezi kukaa motoni milele. Kwa unakuta kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala sisi anatupendelea kweli kweli katika maisha yetu, lakini sisi hatuna mapenzi na Allah Subhanahu wa Ta'ala wala mapenzi na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa inna ilaihi rajiun. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema kwenye Qur'an al-Karim, lau watu wa miji wangeamini na wangemcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, angewateremshia baraka zake kutoka mbinguni. Hey, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema watu wa miji, watu wa vijijini, watu wa mijini, watu wa maeneo yote wangemwamini kweli kweli Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah angeteremsha neema zake kutoka mbinguni na ardhini. Lakini sisi kwa sababu imani zetu mbovu, imani zetu dhaifu, ndio mtu akilima shamba lake la ufuta lazima akaende kwa aende ngende, sijui aende kwa mganga ndere, akampigie manyanga, amtie THR, apewe dawa zile za kienyeji, aende kutia kwenye mashamba, mwingine anakuwa anachimbia uchi. Majambo mengi yanafanyika na sisi tunayajua na wala tuyashangai. Tunayajua. Tumeshindwa kuwa na imani kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ile aya inayosema niombeni nitakujibuni, kwamba mimi nimelima ufuta eka moja. Sasa Allah anakaa chini na kuambia wewe Allah ndio mlinzi wa ufuta, basi jalia kile ambacho kwamba unachotaka kuniruzuku katika ufuta huu, kwa sababu kile ulichoruzukiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio riziki yako hiyo. Mwenyezi Mungu ndo amekukadia hivyo riziki yako. Sisi hatukubali hilo mpaka twende huku kwenye mashetani, mtu akalomokwe akasikilwe sijui akapandishe sijui akwambie bana wewe hapo ufuta huo ukitaka hivyo hapa inabidi uwete mkono albino, au hapo mtoto wako mwaka huu mmoja inabidi aende. Inabidi sisi tunataka zawadi hapa, mnataka zawadi, zawadi gani? Hapa inabidi tupate kintoto kidogo dogo bana, kama mtoto mdogo mtu anapambana kweli kweli, mwanae anampeleka na watu kweli wanavuna ufuta.
Kwa sababu wewe unashirikiana na shetani, manake pale kinyume chake wewe pale ushamkataa Allah Subhanahu wa Ta'ala, unamtaka shetani. Shetani atakufanyia wepesi majambo yako ili upate kumwamini zaidi. Lakini kumbuka ile aya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba shetani anamwambia binadamu ikfuru, falamma kafara kala inni bari'u minka. Shetani anamshawishi binadamu yafanye majambo mabaya, afanye zinaa, afanye wizi, afanye uongo, afanye majambo machafu sana. Lakini pindipo unapokuwa unafanya ile majambo, shetani anasema inni bari'u minka, mimi nipo mbali na wewe, inni akhafu Allah rabbal alamin, mimi namuogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Shetani huyo anazungumza majambo hayo. Sisi tunayafanya majambo ambayo kwamba hata shetani majambo haya hayafanyi. Kama huyu bwana mkubwa alizungumzia hapa, Mzee Yusufu. Mzee Yusufu naye ni mjinga tu kama wajinga wengine. Kwa sababu Allah alikuwa tayari kashamchukua, kashamuongoza kwamba akae katika siratul mustaqim. Na Alhaji yule ameenda Maka, unaambia katika history duniani ni alhaji wa kwanza kabisa kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watu wa tathmini wamesema hayo, semi mimi. Watu wa tathmini wa malhaji wote kuanzia zamani mpaka sasa hivi walioenda hija, lakini alomkiuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kurudi hija ni Mzee Yusufu peke yake.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Kwa pale wala haina sababu yeye ya kwenda hija. Zile hela bora angefanya tu majambo mengine. Tena bora hata angejenga msikiti, ule msikiti ngo mpaka sasa hivi bado unapona swaliwa kuliko zile hela za kutupa kule. Kwa hiyo Waislamu unakuta sisi tuna majambo yetu na kuna wasiokuwa sisi nao wana majambo. Lana adatu wal ghairina adatu. Tunaye sisi desturi yetu, sisi tuna majambo yetu, sisi Waislamu tuyafanye yaliyokuwa ya kwetu sisi Waislamu, na wasiokuwa sisi nao wana majambo yao. Tufahamu hapa duniani dini zipo zaidi ya 10,000. Dini hizi zipo zaidi ya 10,000, lakini dini ya kweli ni Uislamu peke yake. Dini ya kweli ni Uislamu. Hata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameshiwaka kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, Suratul Kafiruna. Mwenyezi Mungu anaambia Muhammad, waambie hao makafiri, mimi siabudu kile ambacho kwamba nyinyi mnakiabudu, wala nyinyi kama hamkiabudu hichi basi nyinyi mna dini yenu na sisi tuna dini yetu. Mahalun shahidi. Dini ziko nyingi. Allah anasema katika hii aya, lakum dinakum waliyadin, ninyi mna dini yenu na sisi tuna dini yetu, lakini dini ya kweli ni hii, alyawma akmaltum lakum dinakum wa raditu lakum bilislam ish dina. Kwa hiyo tukuwa tunayafanya majambo yetu Waislamu, tunatakiwa tupokeshe moyo wetu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia tufiche madhaifu yetu katika ndani ya moyo wako. Ficha kwanza basi madhaifu yako. Hayo madhaifu yako ukiyaficha, Allah Subhanahu wa Ta'ala atakufanyia tasiri vitu vingi sana, kwa sababu unaficha madhaifu yako. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Dulla Makabila hawezi kumfanyia tasihiri majambo yako kwa sababu yule ni mshenzi. Hawezi hata kama tunaona majambo yake anaenda anafanya show anapata hela, lakini hela zake hazitakuwa na baraka. Kwani watu wangapi tunaona wanaenda kwenye madini lakini wakirudi hapa mtu kapata milioni 10, milioni 20 lakini hafanyi kitu chochote. Hatujai kuwasikia kuwaona tu hivyo eh? Mtu kaenda madini kachukua jiwe kauza kapata milioni 20 na akaja hapa hajafanya kitu. Zile hela inakuwa yeye hajaipata kwa njia sahihi, yani alienda huko kwenye mizimu, sijui akachinja ng'ombe, sijui akachinja kuku, akafanya makafara makubwa makubwa mabaya mabaya, ndo akapata hela. Kwa hiyo ile hela lazima itaondoka kwa namna yake. Bila kuwachosha Waislamu, naonekana sura tele ishaanza kuingiwa na unyonge na uchovu na kuchoka. Kuna mtu mmoja siku moja aliniambiaga, haijathibiti katika hadithi wala katika Qur'ani wala katika vitabu ahlu sarafil mutaqaddimina, anasema shekhe alikuwa anaongea siku moja msikitini, kuna bwana mmoja pale akakaa akawa anatoa machozi sana, shekhe akawa anazidi kuongea kwa sababu akasema yule bwana yule mimi ananielewa. Shekhe akawa anazidi kumwagika, akamwagika, akamwaga maji kweli kweli. Kumbe yule shekhe anaongea pale, anasubiri shekhe amalize achukue msala wake aende kwenye mishemishe zake. Kwa hiyo na mimi sije nikawa naongea, ndio maana nikiongea mara natembea huku nasogea huku, kuna mtu msala wake hapa aje kuchukua hapa. Yaani kwa kuhofia majambo kama haya huwa yanatokea. Inawezekana kumbe kimpasa hapa mtu amekuja nacho ametandika tu afaenda akaondoka nacho katika futari. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema hawawezi kukusanyika watu sehemu hiyo, anatajwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu lazima sehemu hiyo anajalia rehma. Ila tu Waislamu au waumini sisi, kwa sababu majambo ya thawabu tunakuwa tuyaoni, ndio hii imani yetu inakuwa inashuka kila siku, kwa sababu majambo ya thawabu sisi tuyaoni. Laiti kama tupo tumekaa hapa, kila muda tunakaa hapa, anapita Said Salim Bakhresa, anagonga shilingi 10,000 10,000 10,000 10,000 10,000 10,000 mpaka mwisho. Anakuja Said Salim, anakuja anatulia tena na relax. Anakaa baada ya dakika 5 anachukua 10,000 10,000 hapa, hata kama mpaka saa 12 hatuwezi kuondoka. Mnaonaje hiyo? Hii imeenda eh?
Lakini kwa sababu majambo ya thawabu sisi hatuyaoni, ndio maana tunapo tunachoka kusikiliza mawaidha, ndio maana tunapo tunachoka kukaa misikitini, ndio maana tunapo tunachoka kuja kwenye itikafu na vitu vingine, mifano mingine inafanana na hiyo. Lakini haya majambo yapo, man ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran. Mwenye kufanya amali hiyo amali ikiwa ya kheri ataiona kheri yake, na ikiwa ya shari ataiona shari yake, hata kama itakuwa ndogo. Mfano nyenyele, kidudu uchungu kile, hiyo jambo likiwa la kheri basi kheri yake utaiona, na likiwa la shari utalipwa pia shari yake. Mwenyezi Mungu aidhulumu nafsi. Katika harakati hizi za kalimatu la ilaha illa Allah sisi tunazifanya kila sehemu tunaenda, na hatuna mdhamini ambaye kwamba anatuja bana chukua shilingi 20,000 nendeni, tunaminyana minyana wenyewe kwa wenyewe. Sisi tuna majambo yetu ambayo tumeandaa angalau tupate kubusti hizi safari na iftari nyumbani ipatikanike. Kwa hiyo tunakuombeni Waislamu kwa ridhaa yenu, kwa utukufu wenu na kwa usikivu wenu na kwa kutujalia sisi kutusimamisha hapa kuongea majambo. Sisi tunazo.